Tena kwa mara nyingine, hii hapa sasa ni episodi ya 4 katika kitu kikali bonge la movie wanaliita The Raven, episodi ya 4. Lakini nikupe tu taarifa njema kwamba Umoja Movie Distribution unawaarifu wana library wote unaomiliki library kwamba kwa sasa bei zetu za uuzaji wa movie tumezibadilisha. Episodi 10 utaziuza kwa shilingi 500, lakini episodi za kibongo zile utauza kwa shilingi 200, episodi moja shilingi 200, lakini single movie tatu utauza kwa shilingi 1000, lakini single movie moja utauza kwa shilingi 500. Hii ni babu kubwa zaidi. Tunakuza na tunahakikisha tunaiboresha kazi yetu ili basi thamani isishuke zaidi, ili wewe upate kipato, DJ apate kipato, lakini pia Umoja Movie nao wahakikishe kwamba wanakuletea huduma bora zaidi popote ulipo. Karibu sana mzee, twende pamoja zaidi. Hii wanaita The Raven, Kunguru Baba, episodi ya 4 inazidi kusonga mbele zaidi.
Nafahamu kila mmoja anatamani kumiliki fedha nyingi sana, kumiliki vitu vingi vya thamani, yani magari, manyumba pamoja na miradi mikubwa. Daktari Sultani kutoka Tanga Handeni kwa Msisi, mtaalamu lakini pia ni bingwa wa kuwamilikisha watu pesa za majini ambazo zina masharti na utajiri wa kawaida tu ambao hauna masharti yoyote. Vitu vya kuzingatia ni hivi hapa: uwe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, uwe na uwezo wa kutunza siri pindi utakapomiliki fedha za majini ambazo hazina masharti yoyote, uwe na uwezo wa kuvaa nguo nyeusi kila Jumatano na Jumapili. Daktari Sultani kutoka Tanga kwa Msisi atakumilikisha mali hizi bila masharti, bila kafara yoyote. Ukifuata maelekezo yake utakuwa tajiri mkubwa sana. Atakufanya pia nyota yako ing'ae, uwe na mafanikio katika kazi ambazo unafanya. Nyota yako ina mvuto wa kuweza kupata mafanikio kirahisi. Uwe na nyota ya biashara, yani ukishika bidhaa yoyote unaiuza kirahisi sana. Uwe na nyota ya mafanikio katika shughuli zako ambazo unajishughulisha. Lakini anatatua changamoto za mapenzi. Kama umekimbiwa na mume, umekimbiwa na mke, yule ambaye unampenda yuko mbali, unatamani mvute awe jirani na wewe, unatamani kumfanya afunge ndoa na wewe, akutimizie ahadi zake ambazo ameziahidi. Changamoto yoyote ile ya mapenzi kama imekusumbua, mtafute leo. Au uwezo wa kurudisha mali iliyoibiwa au mali iliyopotea katika mazingira magumu. Kama umesumbuliwa kwa muda mrefu na chuma ulete, umeibiwa TV, simu au kitu chochote ambacho umedhulumiwa, umehangaika kwa muda mrefu haupati kazi, unatamani kuweza kupandishiwa mshahara na bosi wako, unatamani kuheshimiwa, unataka uweze kupata ajira, changamoto mbalimbali pamoja na maradhi mbalimbali, magonjwa ya kutupiwa kichawi anayatibu. Mawasiliano mpigie simu moja kwa moja 0764 107 710.
Sasa mzee mzima bwana Janko amepata nafasi ya kukutana na mtukufu mfalme.
Módunk a török ellen.
Én is.
Mfalme anasema, bwana, baba yako alikuwa ni moja kati ya askari hodari na waliokuwa wakifanya kila kitu kwa ajili ya ufalme.
Engem is. Lába. És
Na kwa bahati nzuri kila alichokuwa anakifanya baba yako na wewe pia kijana wake unakifanya.
Viszlek.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kukupongeza kwa sababu umevaa uzalendo aliokuwa nao baba yako.
Bandit. Nem.
Ez hatalmas megtiszteltetés, felség.
Nashukuru sana mfalme. Lakini pia ni kuahidi kwamba Waturuki hawatapata nafasi ya kuichukua ardhi yetu,
Töröknek
Legyen, ahogy akar.
kwa sababu sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tutaenda wapi? Hatuna sehemu nyingine ya kwenda, lazima tuipambanie nchi yetu. Sasa mfalme akamwambia, hebu keti chini.
Ha
Okay, sawa. Una la kuniambia?
hogy el...
Anasema ninaomba baraka yako ya kumuoa binti Mara Bragovic.
De hogyha a király akarja,
Ninajua sina cheo chochote katika sehemu ya ufalme wako, lakini Mara ni mtoto wa kiongozi mkuu wa Serbia, lakini ni binti ambaye nampenda, naye anaipenda, ameshaonyesha chembechembe za upendo juu yangu. Sasa ninaomba kibali ili niweze kumuoa.
Szóval
Akamwambia lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu nimeshasikia taarifa kwamba Dragovic ametusaliti na amefanya mapatano na Sultan kumuuza binti yake kwenda kwa Sultan ili Sultani aweze kuisamehe Serbia, asiweze kupitisha majeshi yake pale na kuweza kuivamia Serbia.
el.
Kwa hiyo hapa tunapozungumza tayari huyo binti ambaye unamsema Mara Dragovic ameshakwisha kuianza safari kuelekea kwa Sultan. E bwana, jamaa aliposikia hizo habari akapanda juu ya farasi mzee, akaanza kukatiza poporini kuufuata msafara. Mwisho anafika barabarani na kukuta msafara wa askari wa Sultan Muradi wakiwa pamoja na binti. Binti anashangaa, anashangaa amekuja mzee mzima bwana Janko. Janko anamwambia wewe vipi? Unaenda wapi ese? Binti kabidi awatulize kwanza askari ili ashuke aweze kuzungumza na mzee mzima. Jamaa anampenda binti kinoma, binti akamkumbatia.
Kapewa taarifa na mfalme wake kwamba eti binti ameuzwa, anakwenda kutumika kwa mzee Sultan.
Mi ez az egész?
Anambia, mnaomba niambie, haya yote niliyosikia ni kweli?
Mit keresel te itt?
Unafanya nini? Eh? Why this? Kwa nini hii? Binti analia maskini. Akamshika mzee mzima bwana Janko.
Hazaviszlek.
Naomba tafadhali turudi nyumbani. Akamwambia hapana, haiwezekani.
Törődj dolgot, Janko.
Unajisumbua Janko.
Köztük bármi is volt.
Hayo yote uliyosikia na ukweli 100%. Na mimi tayari nimeshakwisha kukabidhiwa kwa Sultan. Na hapa nipo naelekea kwa Sultan.
Ez a mi sorsunk.
Kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe tayari yameshafikia mwisho. Sidhani kama mimi na wewe tena tunaweza kuwepo. Akamwambia hapana, haiwezekani. Haiwezekani.
Sosem lehettem volna a feleséged.
Sitaweza kuwa mke wako tena. Kwa sababu kila kitu kimeshakwisha kubadilika. Na hapa tunapozungumza mimi ndo naondoka.
Sultánnak.
Baba yangu ameniuza kwa Sultan
Az ára a békének.
ili kuhakikisha kwamba Serbia inakuwa salama na inakuwa na amani.
Háború lesz még.
Anasema hapana, amani tutaitafuta kwa kutafuta haki zetu za msingi.
Még nem
De miért nem?
Haki inapopindishwa ndipo amani inapokosekana, lakini haki inapokuwa sawa, amani inakuwepo. Anasema kama unanipenda kweli Janko, ninaomba upande kwenye farasi yako uondoke. Ondoka, nenda mbali. Mimi na wewe it's over. Haiwezekani tena. Masikini ya Mungu, jamaa anaachwa hivi hivi. Sasa wakati huo katika upande wa pili kwa bibi Elizabeth amekuja kukutana na Miklos.
Én nem
Anambia Miklos, naomba nikuambie ukweli kwamba mimi na wewe hatuwezi kuoana. Siwezi kukupenda.
Már régóta így érzem.
Nafikiri unafahamu hili kwa muda mrefu. Binti anamweleza ukweli.
Mindenkinek jó.
Anambia naomba tafadhali, ndoa yetu itakuwa nzuri, familia yako itafaidika.
Szág.
Anasema unafikiri kwa sababu wewe unamiliki nusu ya mali za nchi, labda pengine naweza nikapapatikia? Hapana, naomba tafadhali usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda tafadhali. Akamwambia sitaki.
Mindenki szerint én vagyok a legszerencsésebb.
Mimi si msichana wa tamaa.
Mondd fel!
Ningelikuwa ni msichana wa tamaa ningekubali unioe kwa sababu wewe unamiliki sehemu kubwa ya mali za nchi.
Okot.
Lakini mimi nimeshakupa sababu nyingi kwamba sipo tayari kuwa na mahusiano na wewe. Kwani unampenda mtu mwingine?
Te
Eh? Anasema hapana. Hapana.
Sosem szeretem,
Lakini sijawahi kukupenda kabisa.
hogy te se engem.
Wala sijawahi kuwa na hisia na wewe.
Így folytatjuk.
Sasa siwezi kulazimisha maji yakapanda mlima.
Nem kívánom sem.
Siwezi kulazimisha mapenzi juu yako. Sijawahi kukupenda. Aise, Miklos aliumia kweli kweli. Anampenda sana Elizabeth, lakini Elizabeth kamweleza ukweli. Sasa tuje ndani ya kambi Ottoman Empire. Ottoman Empire, e bwana, bibia ndo alikuwa anaingia ndani ya kambi ama katika empire ya Sultan. Sultan Muradi. Bibia ndo huyo hapo anazama mzee baba. Yedede. E bwana, binti Kigori kutoka ndani ya Serbia anaingia moja kwa moja katika empire ya Sultan Muradi. Huyu Sultan Muradi unaambiwa ana masuria zaidi ya 200, ana wanawake zaidi ya 200. Kila kijiji akikuta msichana mrembo ni kwa ajili yake. Yaani 200 ni masuria, achana na wake. Ana wake lakini pia ana masuria, wanawake wa kulala naye. Anambia karibu katika mbingu, mbingu duniani.
Murad szereti a
Bila shaka nafikiri umetokea Serbia. Karibu.
Óriási megtiszteltetés.
Karibu sana
Ki a szultán áldosának lenni.
ili uweze kumfurahisha Sultan Muradi. Karibu sana. Huyu ni anayewapokea. Bibi amefika, anapokelewa kwa heshima.
Egy titkot.
Karibu, ngoja nikwambie siri.
Titkát.
Siri ya masuria ni kutumika kumburudisha mfalme.
Meg ezt. És akkor
Ikiwa utakwenda kinyume, atakuumiza. Inabidi ukubaliane na kila kitu ambacho atakuwa anakuambia. La sivyo utakutana na kifo chako wazi wazi.
És akkor nagyon jó bánásmódban lesz részed.
Maana unachukuliwa tu kama kahaba kumburudisha, yani wewe ni chombo cha kumburudisha mfalme. Basi tuje ndani ya Budapest, ufalme wa Hungaria. Budapest.
Tessék?
Ndiyo mkuu, umeniita?
Adtál. Ülj le.
Anasema karibu, keti chini.
Amemuita mzee mzima huyu. Ujamani wa kule katika upande wa pili.
Bor.
Anamwambia karibu upate divai hapa. Asante. Asante mheshimiwa mfalme.
És
Unaonekana ni mtu mwenye busara kubwa.
ölthetsz.
Lakini unaweza kunimiminia mvinyo hapa. Jamaa akamiminia mfalme mvinyo, divai.
Nos hát,
Karibu, karibu, karibu sana. Jisikie fresh.
sógorodra, a szultánra.
Nasikia umepata shemeji mpya Sultan,
Nekem is.
Gondolom,
kwamba tayari ameshamchukua mtoto wa Bravovic.
hogy érint engem.
Természetesen.
Anasema
Akkor ne fogd magad vissza.
kwa hiyo Bravovic ameamua kutusaliti sisi wa Hungaria, kukubali kumwachia binti yake ende kwa Sultan ili aweze kumwachia baadhi ya mambo, si ndio?
Az alatt a nyakukon
Hogy nem az egyik szándékozol fenyegetni.
Anasema natumaini aliamua kufanya hivyo, lakini sisi ni watu ambao hatujakubaliana nao hata kidogo.
elárultál.
Akamwambia Kalei, ni kweli ulivyosema?
Segít.
Anasema ndio.
Vigyázz a szavaidra.
Sasa unataka kunishauri kitu gani?
Engedett fel. Áránál történteket egy szóban
Anasema ile siku baada ya wewe kwenda kuleta ushindi katika jumba la Gamboch, Sultan alikuja na alizungumza ukweli, akasema kwamba Serbia kwa sasa itakuwa salama,
Szana.
elfog.
lakini aliapa kwamba Hungaria ni lazima ataipiga.
Így tett.
Egy.
Anasema ameahidi, anasema ndio, ameahidi kwamba ataipiga Hungaria.
Nyert.
Azt hiszem, ezt kicsit jobban kifejezem.
Anasema okay, sawa, mimi nimejiandaa.
A szultán lett a sógorom.
Ni kweli unavyosema Sultani kwa sasa ni shemeji yangu, kwa sababu mara msichana mwenye akili amekwenda katika jumba lile la kwake na sasa atakuwepo kule kama suria wa Sultan.
Nagyon. Most dühös. Aki, mint tudod, felség a feleségem.
Na kama unavyojua yule dada Mara ni mdogo wa mke wangu.
Leírom. Vagyis szultán.
Sasa nataka nimtumie mke wangu aweze kumpeleleza kule katika jumba la Muradi ili tuweze kuzipata siri za Muradi kupitia yeye.
Tehát miért gondolom, hogy
Nafikiri mimi sasa nitakuwa rafiki yako wa karibu mpya, na chochote kitakachokuwa kinatokea katika Kesto ama ufalme wa Ottoman kukuhusu wewe, tutakuwa tunapenyezewa habari na nitakuwa nakupa taarifa.
Ennyi. Szóval
Természetesen felség.
Ehe. Leo anasema atakuwa anampatia taarifa.
kis
Sasa sijui itakuwaje mzee mzima, sijui itakuwa vipi, nini kinakwenda kujiri zaidi katika mashine ya ukweli. Hiyo ni sehemu ya 4 katika kitu na kita Raven, Kunguru Baba, episodi ya 4 hiyo. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada, tukutane vema zaidi katika episodi ya 5 tukajua nini kinakwenda kujiri zaidi. Endelea kubaki na mimi, karibu sana, twende pamoja zaidi katika episodi inayofuata. Hiyo ni ya 4, ya 5 haipo mbali, tunaunganisha, tunasonga mbele zaidi. Karibu twende pamoja zaidi.